Sawa, asante sana, asante sana kwa majina as usual Kennedy Songa Songa Diane namba moja wa demwafacebook. Siwezi nyamaza, kiumana wache umane. Kama ni kukunia, sisi wote tuko na matako tutakunia. Na kama ni kuongea, sisi wote tuko na mdomo tutaongea. Na nitamwambia Ndeke, nasikia kuna Mkamba amekuja anasema Ndeke. Unasema ulikuwa unakulwa nyuma, proceed na kukulwa nyuma ndugu yangu. Tengeneza pesa. Enda ukulwe nyuma upate pesa. Na nataka kumwambia ndugu yangu Obinna. Obinna, hata mtu ukileta kwa show yako, tumejua ulisaidia baby. Lakini hata mtu hata kama umemsaidia bwana. Inakuanga tu hivi. Kila saa kila saa mtu andekea anatusi baby kwa show yako na unaona tu hakuna kitu unaweza fanya. Alafu kuna wengine pia wanaingia kwa inbox yangu wanasema hiyo Songa Songa usiongee. Nisiongee ya mama yenu. Mimi mtu akipenda sitoe comment hapa. Na mtu asiletee ujinga. Ukijua wewe hutaki baby, achana na yeye kabisa. Achana na vile vile matako simeachana. Hatuwezi taki ujinga mingi, ujinga mingi kila saa. Baby amechoka, Milly anafanya kazi yake. Mtoto hawezi lala. Mtoto kila mtu anamtusi. Mpaka mwanaume ametoa ndevu mpaka matako yake iko na ndevu, iko na nini zote. Bado pia anatoa vitu zake anataka kukutusi baby. Nataka kumwambia enough is enough. Hatutaki mchezo. Hatutakubali kitu kama hiyo. Millicent Akonde ati Ndeke amekuja kwa studio. Millicent Akonde juu Ndeke amekuja. Oh, Mr. ndugu yangu nasema hivi. Obinna, mtu kama ana content wacha kuleta kwa show yako. Anapea baby warning. As bwana baby anajaribu kukuprotect. Mimi sijawahi ona baby mahali amefanyiwa interview, ameanza kukutusi bibi, kuongea mbaya juu ya boss wake. Amekurecognize you. Hati mtu anasema hati Mungu atampigania. Mungu gani? Wewe utangoja Mungu atoke mbinguni akuja kupigania? Sisi ndiye tunakupigania, alafu Mungu baadaye. Hata wewe mwenyewe unajituma ndiye Mungu akuje. Utakaa chini useme Millicent atum, Millicent apigwe, apigwe. Hati Mungu bwana, ukijua wewe pia ni hater pale kwa nini? Kwa hiyo comment watu wanatoa. Achana na sisi bwana. Kama ni ngumu watu waniachie Millicent mtu mmoja. Niko na timu yangu na nita protect huyu msichana vizuri sana. Hati bado unasema Mungu, Mungu, Mungu apiganie. Tujakataa Mungu ndiye kila kitu, lakini sisi pia lazima tuongee kama mafans. Hati utaharibu brand. Tumekubali kuharibu. Kwani Millicent akufe juu ya brand? Akufe tu juu ya brand. Akufe juu ya brand. Bwana Betu, kuwe maskini. Ukuwe maskini lakini uko na amani. Kuliko watu wanakuweka tu kila saa watu, kwani Millicent ni bibi ya mtu? Leo nimeuliza, ni bibi ya mtu? Na kwani yeye alifanya nini binadamu hawezi fanya? Alifanya nini sisi wenyewe tujawahi fanya? Alifanya nini? Nataka nijue kitu gani huyo Millicent alifanya. Ndiye Ndeke mimi nakumwambia hivi. Kama unataka tupatane matako kwa matako. Sitalamba hiyo kitu yako. Sikudanganyi. Uwezi weka Millicent na ujinga mingi. Umeweka demwafacebook na ujinga mingi na matako. Na uko na ujinga mingi sana. Uko na ujinga kabisa. Uko na ujinga na kwa hali ya juu. Ati Ndeke ya matako. Ati respect bila. Wewe sasa enda umpige. Kama tutalamba matako yako, enda umpige. Enda umpige. Enda umpige. Peleka hiyo kitu yako huko. Mwanaume aina gani? Unajigamba wewe ni mtu anaweza enda hata round tatu. Sasa unaweza enda hata round tatu wewe vile nakuona. Unaweza Mkamba enda kule mguka. Queen, hatutaki ujinga. Na mimi nasema ukijua tu vizuri wewe ni hater ya baby, achana na hii. Alafu sitaki kuona kwa comment mtu anasema ati kitu ati Mungu atampigania. Sisi lazima tuongee ndiye Mungu sasa afanye nini? Afanye hiyo kitu. Kitu nasema hapo. Lakini Ndeke bado niko na wewe. Bado niko na wewe. Hii ni introduction tu, niko na wewe. Na hiyo nini yako umeweka ni kama Judas Iscariot. Umbwa kabisa. Sijawahi ona mwanaume kwani unanyesa? Wewe ni kama unanyesa. Ni kama you are two in one. Mwanaume ni gani umediscuss umeweka hiyo kitu yako chini umefanya hivi una discuss mwanamke. Wewe unakaaje? Ati unasema baby lazima respect nini? I respect matako yako. Endo chukue hiyo kitu yako sugue na mawe. Sikudanganya. Ama uingie inbox tuanze na wewe. Mimi sikuogopi.
We ni mtu umbwa kabisa. Sijawahi ona mtu wewe umbwa kama wewe. Umepewa nafasi wewe ujiuse pale kwa so, wewe bado unakuja tu kudiscuss kitu hakuna.